Guys, ngoja niwaambie kitu. Nilikuwa nafikiria ni staafu masuala ya mpira kwa sababu naona kama timu yangu imerudi hivi inampiga mtu magoli, lakini na wasiwasi na aina ya magoli ambayo tunayapata. Yaani ni aina ya magoli ambayo unaona kama tunaachiwa achiwa hivi, yaani kuna kama timu pinzani anajivunja maksudi. Hebu angalia ile goli la Chama. Chama analisivu mpira, yuko katikati ya mabeki, anachagua kupiga, mabeki haweki miguu. Haya, mwangalia ile goli la pili la Libasegwe. Libasegwe anapita katikati ya mabeki watano hadi anaenda kufunga. Angalia ile goli la tatu, goli la tatu. Yani beki anapiga ile mwenyewe, yani anajiweka. Natamani ni staafu mambo ya mpira, lakini naona kama timu yangu kuna kitu hakiko sawa. Yaani ushindi wetu una mashaka mashaka. Yaani kuna kama mambo fulani ya nje ya uwanja yanatengenezwa, kwa sababu ukiangalia haiwezekani mpinzani hakabi kabisa, haiwezekani yani mpinzani hakabi hadi mtu anaenda kufunga, mabeki wanakabia macho. Eti wadau mnasemaje, ni staafu mpira au niendelee eh? Yaani unajua nimefuatilia hizi mechi nimegundua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Yaani unakutana mpinzani anakaza, alafu anakuja anafungwa magoli ya kijingajinga, yani magoli ambayo ndio unakaa huyu mtu kafungwaje haya magoli eh? Ukikutana na timu ambayo iko serious ola Fountain Gate kweli, angalia magoli waliofungwa, hivi kweli Simba imerudi hii au kuna jambo ambalo haliko sawa la nje ya uwanja? Unajua guys, mimi nimefuatilia sana hili swala, nimeona kuna kitu hakiko sawa eh? Kuna mazingira ya nje ya uwanja kama yanaandaliwa hivi. Natamani ni staafu kwa sababu mi lengo langu ni kuitengeneza Simba, na Simba ikirudi ikiwa sawa, mi nastaafu mpira, nafanya shughuli zangu zingine, kwa sababu tayari nilichokuwa nakipigania furaha ya wana Simba itakuwa imerudi. Lakini nikiangalia Simba inavyoshinda guys, sielewi aina mpira unaochezwa, sielewi aina ya magoli yanavyopatikana, yani naona kama mpinzani anajivunja. Hebu njoni kwenye comment wanangu, mtuambie hivi nyewe mnaonaje? Mimi naona kama wajivunja au timu imerudi kweli ni staafu mpira.